Majukumu hayo kwa mwenyekiti wa kitongoji, yeye ndio atakayemkaribisha mgeni rasmi kuweza kuijibu risala yetu na kutupatia mengine mengi ambayo tutayasikia kutoka kwake. Asante.
Asante sana, napenda kutoa shukurani kwa mwalimu mkuu wa hii shule kwa maandalizi mazuri na mwitikio wa wazazi. Nisiwachosheni sana kwa kuzungumza mambo mengi, si wakati wangu. Napenda sana kumkaribisha mgeni rasmi uongee na wazazi, walimu pamoja na waalikwa wote. Karibu mgeni rasmi.
Haya, asante sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kwa majina anaitwa Hamisi Ngasha, wengi nafikiri wananifahamu. Kwa majina anaitwa Hamisi Ngasha, nafikiri wengi wananifahamu. Ni kijana wa kisiwa hiki hiki cha Mafia na mzaliwa wa hapa hapa, lakini hapa mbele yenu leo nimesimama kwa niaba, maana mnaweza mkashangaa huyu mgeni rasmi ni mbona mdogo mdogo sana. Nimesimama hapa kwa niaba na nimetumwa na bosi wa kampuni ya Kanumba Company Limited ambaye leo ndio ilibidi hawe mgeni rasmi ni hapa, lakini kutokana na dharura ambazo hazikuzuirika kwa upande wake amejikuta ameshindwa kufika, lakini akaniwakilisha niweze kufika. Lakini maneno yake makubwa ambayo alinisisitiza wakati natoka, kwanza anashukuru sana kwa mwaliko huu kwa walimu ama tuseme uongozi wa shule Baby One Day Care. Anawashukuru sana na anawapenda sana, lakini shukrani zake za dhati wa shule hii ya Baby One Day Care, na anasema ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapewa mialiko sehemu nyingi sana, lakini mara nyingi yule bwana kwenda inakuwa ni ngumu, isipokuwa mwaliko wa mkurugenzi wa shule hii Baby One Day Care ameshindwa kustahamili, akajikuta hata kama ameshindwa kufika basi aje tu ampeleke mwakilishi wake kwa ajili ya yeye awe mmoja wapo katika watu ambao wamehudhuria kwenye hafla hii. Lakini yote kwa yote, hafla ni nzuri sana, hafla ni nzuri, na mimi si mgeni wa haya mambo, nayafahamu kwa namna moja ama nyingine, lakini pia yamenistahajabisha kwa sababu nimeona Baby One Day Care iko attention na vijana katika hususan katika swala zima la malezi ya kielimu. Na nikumbushe tu kabla sijaendelea mbele, tumehusiwa sisi wanadamu hata katika vitabu vitakatifu vya Biblia izungumzie tu, kuna sura pale nafikiri Mithali, si mbobezi sana katika Biblia, lakini kuna Mithali 4:13 inasema kwamba mkamate elimu, msimwache aende zake. Nini maana yake Mungu kutuambia kupitia kitabu kitakatifu cha Biblia, akiwa anaweka msisitizo mama juu ya elimu kwa vijana na hata kwa watu wazima. Lakini tu nirudi katika dini ya Uislamu, kuna hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad ambazo zinatuhusia ama zinatufundisha umuhimu wa kuitafuta elimu. Mtume anatuambia katika dini ya Uislamu, talabul ilmu faridhatun, kuitafuta ilmu ni faradhi. Lakini akaanza kula akasema utulubu ilm walau biswin, itafuteni elimu japo kwa kuisafiria kwenda mbali, kwenda nchi ya China. Fa inna talaba alilmu faridhatun ala kulli muslim, kwani hakika ya kuitafuta hii elimu ni faradhi, ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu na mtu yoyote yule. Kwa hiyo nimegusia hayo kuingia katika vitabu vitakatifu, lengo kuonesha umuhimu wa masala ya kielimu. Lakini pia Waarabu wamebobea pia wakasema alilmu fi sighari kanakshi fil hajar. Hii kitu ambacho tunafanya hapa si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Na niwapongeze wazazi kwa kuiamini Baby One Day Care kwa kuwaleta watoto wao. Lakini nitafurahi zaidi Na zaidi endapo wazazi watajitokeza kwa haya machache naamini ambao wametuletea, basi na imani mwakani yatakuja makubwa zaidi kushinda haya. Kwa hiyo niwagusie sana ama niwahimize wazazi kuwa pamoja katika harakati za kielimu na hususani katika shule yetu ya Baby One Day Care iliyopo hapa Kitomondo. Na nimalizie tu kwa kusema ili nisiwashoshe kwa sababu mambo ni mengi. Mimi nilipotoka bwana mkubwa, na nimesikia hapa katika risala changamoto ambazo zilizokuwepo katika shule hii, cha kwanza ni vyumba vya madarasa. Kwa ukubwa ama kwa wingi wa wanafunzi ambao walioko, imekuwa sasa ni mtafaruku kwa sababu sehemu za kukaa hakuna. Na sisi kama Kanumba Company Limited ni watu ambao tunajihusisha na harakati kama hizo, tukaona tusiwe nyuma katika hili, na sisi tutaingiza mchango wetu wa kile kichache ambacho nimeakilishwa na mkurugenzi ili niweze kukileta. Ameniambia yeye kwa upande wake atachangia vifaa vya utendaji. Vifaa vya utendaji
Makofi mengi mengi.
katika ukamilishaji wa chumba hiko kimoja. Amesema ataleta tata mbili za mchanga na zitaanza sio muda mrefu kwa ajili ya kuja kumwaga hapa tata mbili za mchanga. Lakini pia ataleta fuso moja ya kokoto na kutoka sio muda mrefu itaanza kushusha hapo. Lakini pia ataleta mifuko ya simenti takriban mifuko 20. Kwa hiyo amesema hivi vyote muda si mrefu vitaanza kushuka hapa kwa lengo tu kuungana na watu wa Baby One Day Care shule hii inshallah. Kwa hiyo sina mengi, nasema nimefurahi sana na tuko pamoja. Niwashukuru walimu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awatie ujasiri katika hizi harakati. Lakini tu wito wangu kwa wazazi kujitokeza kwa wingi kuwaleta vijana wetu katika shule hii ya Baby One Day Care. Mimi binafsi kwa sababu hizi harakati si ngeni, nimeona kuna utofauti mkubwa kwenye kisiwa hiki cha Mafia, hususan kwa shule za nasari kama hizi. Kwa hiyo tuna haja kuwaleta vijana wetu na kushikamana na walimu wa hapa pamoja na uongozi wa shule hii kufikisha malengo mazuri ya vijana wetu. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, asante sana kwa hotuba nzuri ambayo imejibu risala iliyosomwa na mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ameeleza mambo mengi, changamoto nyingi, lakini hizo nyingine zote ana uwezo wa kuzitatua kama tu akipata chumba kimoja cha darasa, kwamba chumba kilichopo wameshakuwa wengi, kwa akipata kingine yeye ana uwezo wa kutafuta na mwalimu mwingine na mwingine kwa ajili ya kuwahudumia watoto. Tumesikia mgeni rasmi aliyesimama kwa niaba ya mgeni rasmi, yeye amesema kwamba katika ujenzi wa hicho chumba atachangia baadhi ya vifaa ambavyo amevitaja kama tulivyosikia hapo. Si wote tumesikia wazazi eh? Kwa tumekaa nao kwa miaka hiyo miwili mitatu, kwa kweli tunaona msitoke hivyo hivyo, lakini na nyinyi mnapoondoka kwa na zawadi zetu mnatuachaje? Nyinyi ndo mnaondoka, kundi ndo hili mmeliona hapa, hawa wote wanaingia chumba hicho hapo jamani, wote wanaingia chumba hicho hapo, mnatuachaje wazazi?